Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, karibuni tena katika kipindi chenu pendwa cha Kahawa ya Ramadhani, kipindi ambacho kinakujieni kila siku za Ramadhani baada tu ya sala ya tarawehe. Ni kawaida ya kipindi hichi kusheheni maudhui mbalimbali za kidini, za kijamii, kwa lengo tu la kukumbushana na kuongozana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa yale ambayo yatatufaa katika maisha ya dunia yetu na maisha ya akhira yetu. Ikiwa bado hujasubscribe, tunakukumbusha usubscribe, ulike na ucomment, ushare ili upate kila kilichokuwa kipya kutoka katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Leo katika studio zetu tunao mashehe wetu wapendwa, Sheikh Rashid Al-Aisari pamoja na Sheikh Maqam bin Juma bin Umar na Sheikh Sultan Riyami. Maudhui yetu ya leo ikiwa ni Zakatul Fitr. Mashekh, karibuni katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani. Maudhui yetu ni Zakatul Fitr.
Asante Sheikh. Shukran.
Shukran, barakallahu fik.
Ikiwa tunaelekea ukingoni wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukikaribisha Eid al-Fitr baada ya masiku machache biidhnillah taala, Allah akitupa uhai na uzima.
Ramadhan.
Kuna jambo hili la Zakatul Fitr ambalo ni muhimu, Waislamu wakalijua na wakalifanyia kazi. Kwa hiyo leo inshallah maudhui yetu itakuwa ni Zakatul Fitr. Tujue nini Zakatul Fitr, nini maana yake, wajibu wa nani Zakatul Fitr, nani anastahili kupewa Zakatul Fitr, muda wake na mambo mengine ambayo yamefungamana na Zakatul Fitr. Kwa kuanzia tuanze na Sheikh Sultan pale, tuelezee nini maana ya Zakatul Fitr pamoja na dalili za kufaradhishwa kwake au kuwekwa kwake katika dini ya Uislamu. Tafadhali Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum
Wa alaykum salam wa
Wa alaykum salam wa
salam wa
rahmatullahi wa
rahmatullahi wa
rahmatullahi wa barakatuh.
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 Zakatul fitri maana yake ni zaka ambayo imefaradhishwa kwa sababu ya watu kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Na imeitwa zakatul fitri, yani alfitri min Ramadhani, ni zaka inayowajibika kwa sababu ya kufuturu kutoka katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha hii zaka kwa sababu watu wapate kujitoharisha, kama atakavyokuja kueleza mashekhe, yani hikma yake ni kujitoharisha watu kutokana na yale makosa madogo madogo na zile kasoro ambazo zipo katika zile funga zao baada ya kumaliza ule mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Na zaka hii ilifaradhishwa katika mji wa Madina katika mwaka wa pili Hijiria, baada ya kufaradhishwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Wa Ramadhan.
Na dalili zilizokuwa wazi katika kufaradhisha zaka ya fitri ni hadithi za Mtume za sallam, pamoja kwamba baadhi ya ulama wanataja mpaka aya, ziko baadhi aya zinaashiria, lakini haziko wazi na maulama hawajakubaliana katika tafsiri hiyo ya kwamba zinawajibisha zakatul fitri.
Sallallahu. Zakatul Fitr
Mfano kauli ya Allah Subhanahu wa ta'ala, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, amefaulu yule ambaye atakayejitakasa na akataja jina la Mola wake na
Sallam.
na kasala.
akaswali. Sasa baadhi ya maulama wamefanya istinbat, wamesema kwamba tazakka maana yake atakayetoa zakatul fitri ikisha akamtaja Allah Subhanahu wa ta'ala katika siku ya Idi, wasalla, na akasali sala ya Idi.
Yani kwa Zakatul Fitr katika sala ya Eid
Wako walosema hivyo, lakini aya hii kwa sababu imeteremka Maka na zakatul fitri imefaradhishwa katika mji wa Madina, ndio maana baadhi ya maulama wanastabidi, wanaona kwamba hii tafsiri ambayo iko mbali na ile mambo.
Madina iko mbali.
Ama tukija katika hadithi za Mtume sallam, kuna hadithi nyingi sana ambazo zimekuja katika kufaradhisha zakatul fitri. Miongoni mwa hizo ni hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri tuhratan lis-saimi min ar-rafathi min al-laghwi war-rafathi wa tu'matan lil-masakin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri kwa ajili ya kumtoharisha mwenye kufunga kutokana na upuuzi ambao kautamka pengine katika funga yake na kutokana na maneno mabaya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa tu'matan lilmasakin, na kwa ajili ya kuwalisha maskini. Faman addaha qabla salati, atakayetekeleza kabla ya sala, fahiya zakatun maqbula, itakuwa ni zaka yenye kukubalika.
Bora.
Waman addaha ba'da salati, atakayetekeleza baada ya sala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, itakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine. Na pia hadithi Abdullah bin Umar radhiallahu anhu aliposema kwamba faradha Rasulullah sallallahu
Radhiallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi wasallam zakat al-fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri pishi ya tende au pishi ya ngano.
Sallallahu alaihi wasallam.
ngano.
Kwa hiyo takriban maulama wengi wanakubaliana katika hilo.
Naam.
Madhehebu takriban zote nne, madhehebu za Ahlus Sunna wanakubaliana kwamba ni fardhi zakatul fitri, sio sunna. Yani baadhi ya watu wanafikiri kwamba zakatul fitri ni sunna tu,
Ndio. Ni sunna
Ni kupenda tu.
ni sunna muakkada au ni sunna mustahabba, bali ni fardhi. Maulama takriban wengi wanakubaliana.
fardhi, ni wajibu wa kila mtu.
Zipo kauli nyingine ambazo ni shadha, hazitegemewi katika masala.
Naam. Jazakallah khair Sheikh Sultan kwa kutufungulia kipindi chetu, kutubainishia nini maana ya zakatul fitr pamoja na dalili ambazo umetutajia katika Quran Karim na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Rashid, labda tuende kwenye hikma. Kaanza kuzitaja hapa Sheikh Sultan kidogo. Kuna hikma zipi kubwa ambazo zimekusudiwa na sheria nyuma ya kuwepo hii zakatul fitr ambayo imewekwa mwisho wa mwezi wa Ramadhani? Kuna hikma gani kwa zakatul fitr mwisho wa mwezi wa Ramadhani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Salim, kama alivyosema Sultan mwanzo kwamba Mtume akasema tuharatan lisaim wa tu'matan lilmasakin. Kwa hiyo jambo la kwanza kwamba huyu mwenye kufunga huenda akazungumza maneno ambayo si mazuri, hakukusudia, akateleza, akasahau au kufanya jambo fulani sio zuri katika funga. Kwa hiyo ile zakatul fitr inatakasa ile matatizo. Lakini ndugu mtazamaji asije akafahamu kwamba mimi nasema uongo baada nitatoa zakatul fitr nitasamehewa matatizo. Akasema mimi nasema uongo nitasengenya baadaye nitatoa zakatul fitr. Hapana.
akasafisha,
Akatasafisha. Hii haisafiki, haiwezekani kwamba yale inatokea mtu bahati mbaya hakukusudia, kateleza. Bila sisi binadamu hakujua maskini, hakutaka vile.
au pengine bila ya kujijua, anasema ihtiyat, maana akafanya akiba tu, pengine kateleza hajajua akawa anatolewa.
Kwa lakini mwingine anakusudia kwamba maksud nafanya baada ya zakatul fitr, hii itakuwa sio lengo. Lakini vile vile kwamba hikma yake kwamba kuwalisha maskini. Lakini hikma nyingine ambayo iko mbali zaidi kwamba Mtume kasema siku ya Idi ni siku ya kula na kunywa, ndio maana imekuwa haramu tu kufunga.
Ndio.
Lakini sasa katika jamii zetu kuna maskini. Kwa Mtume akasema kwamba yaumu Eid yaum akli wa shurb. Ikiwa hivi tu akanyamaza kimya, lakini sasa Mtume akaleta vitu ambavyo vinavyosaidia kwamba watu wote wale na wanywe. Kwa hiyo ikiwa zakatul fitri kila mtu anatoa ipasavyo, basi sidhani kama mtaani kutabaki maskini ambaye atakayekosa chakula. Kwa hiyo itakuwa ile kafurahi naye katika siku ya Eid.
Naam.
Kwa Uislamu kwa maki yote inaonyesha kwamba Uislamu si serious muda wote.
Kapata kula, kapata kunywa.
Kwamba Uislamu ndio muda wote ufunge, ndio serious, usicheke. Siku ya Eid siku ya kufurahi, siku ya kula, siku ya kunywa, siku ya kutembeleana. Kwa hii inaonyesha kwamba Uislamu unataka baadhi ya serious na baadhi ya wakati kuna kucheka na kufurahi na kuenjoy kwa mujibu wa maelekezo ya Uislamu. Kwa hikma yake kwamba siku Uislamu unataka watu wafurahi, Uislamu unataka watu waburudike katika kwa mujibu wa mpaka wa Uislamu. Lakini vile vile hikma nyingine kwamba atakaful ijtimai, kwamba ile kusaidiana, kupendana, umoja wa jamii, kwamba mimi ninapompa fulani kitu kwamba ingiza mapenzi, na yule maskini kapata vitu vingi, maskini kasaidia na watu 20, atapelekea wengine.
Umoja wa jamii.
Kwa hiyo tutajenga kwamba mahusiano mazuri baina ya jamii na wengine. Lakini kwa mtu hatoi, basi apelekea ugomvi na matatizo. Utasema Uislamu gani huo ambao unapendelea kwamba ile siku ya kula, lakini sasa hatuna kitu. Kwa hiyo mtu maskini fikra zake zikampelekea kutamka maneno mabaya, lakini anapokuja kwa siku ile kwamba kapata kitu cha kumfanya ale, kwa hiyo itajenga mapenzi baina ya watu. Kwa zakatul fitri inajenga mapenzi baina ya watu.
Jazakallah khair Sheikh, barakallahu fik. Mashallah, tunatiririka vizuri kujua hizo hikma ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika zakatul fitr, kwa nini imeweka katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Makame, sasa hivi tunakuja kwako, nani anawajibikiwa na hii zakatul fitr? Hilo la kwanza, alafu kitoto chake inatolewa kwa ajili ya nani? Yani nani anaweza akatolewa kwa niaba katika familia?
Naam. Kwa swali la mwanzo Sheikh Salim kwamba nani linamwajibikia zakatul fitri, inamwajibikia kwa kila Muislamu kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ala sadaqatul fitri wajibatun ala kulli muslim, kwamba hii zakatul fitri au sadaqatul fitri Ni wajibu wa kila Muislamu. Kwa hiyo kwa kila Muislamu katika mwezi huu wa Ramadhani ukisha kumaliza anatakiwa atoe zakatul fitri. Lakini watu, yani inawezekana mtu akawa yeye ni mkuu wa familia, kwa hiyo anatakiwa yeye baba anatakiwa awatolee na watoto wake, wake zake, na ikiwa na wazee atolee wazee wake, ikiwa hawana uwezo, kila ambaye yupo chini yake.
Baba mfano kila aliyokuwa chini yake
Na hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kwamba sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka sunna, ni mwenendo, sio kama ile alivyosema Sheikh Sultani kwamba wengine wamesema ni sunna tu ya hii ni mwenendo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeka ala sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri ala alhurri wal abdi, anatakiwa atolee huru na mtumwa, adhakar wal untha, mwanamme na mwanamke, as-saghir wal kabir, mdogo na mkubwa.
sallallahu alaihi watu wanadhani sunna ni kitu cha kuwa huru na mtumwa, unaona, mdogo na mkubwa
Kwa hiyo inawezekana yani masala mfano mtoto kazaliwa mwezi 29, basi yule vile vile anatakiwa atolee zaka,
tolewa, yani imemwajibikia naye kutoa kwa niaba yake, ataitoa mzazi wake.
na imejibikia atolee zaka
Maanake hivi ni vitu viwili, labda tuwatenganishie watazamaji kwamba kuna kitu wajibu juu ya shingo ya kila mmoja, lakini kwenye utekelezaji wa wajibu huu kuna wengine wanabebewa na mwingine.
Mwingine
Kama mfano uliotoa, kama ni wajibu kwa mtoto atoe zakatul fitr, lakini anayemtolea
na mwingine
mzazi wake
mzee wake.
ni baba au msimamizi wa nyumba.
Kwa hiyo msimamizi wa nyumba ikiwa ni baba, yeye ndo atakuwa na majukumu ya kuwatolea wote ambao wapo chini yake.
Wajibu chini yake, baba, mama, watoto na wengine.
Na
Kwa hiyo naam, Sheikh.
Labda tazidisha kitu kimoja Sheikh Salum kwa maneno ambayo kazungumza Sheikh Makame.
Naam.
Inayomwajibikia zakatul fitri sio lazima awe ni mtu tajiri. Unajua watu wengi katika jamii wanafikiria zakatul fitri pia inamwajibikia mtu tajiri.
Zaka ya mtaji.
mea kupokea tu,
Yaani kuna wengine wanapokea tu kazi yao. Na wakati kumbe pengine na yeye pia anatakiwa atoe zakatul fitri. Kwa sababu hii zaka kama alivyosema Sheikh ni kwa ajili ya kumtoharisha mtu. Kumtoharisha mtu. Na kwa ajili ya kusaidiana. Maana ile hadithi, kuna hadithi moja Mtume sana sana, man kana lahu zadun falyaud bihi ila man la zada la. Mwenye ziada chakula ampe ambaye hana. Man kana lahu dhahrun, mwenye ziada vipando, falyaud ila man la dhahra lahu, ampe yule ambaye alikuwa hana. Maana Mtume alikuwa anahimiza sana katika masala takafulul ijtimai,
kusaidiana
Sema.
kusaidiana katika jamii. Sasa zakatul fitri sio lazima mtu awe tajiri. Mtu akishakuwa anamiliki kile chakula tu, anasema ulama, kile chakula cha ile siku ya Idi, fi yaumihi wa lailatihi, katika siku ya Idi na usiku wake, akawa anamiliki chakula kile, ikisha akawa na fadhilun,
zaidi ya
ziada
Kilichobaki
ana ziada ya chakula, basi anatakiwa hii ziada awape wengine, awasaidie wengine maskini.
naitoe.
Kwa hiyo inawezekana mtu ikawa wewe inakuwajibikia zakatul fitri, lakini pia unastahiki kupewa zakatul fitri
Subhanallah.
ndio kwa wakati huo,
wakati huo mmoja, kwa sababu yeye ni maskini lakini anacho chakula.
ndio
Kwa hiyo ile ziada chakula chake anatakiwa awape wengine.
ampe mwingine
imemwajibisha yeye atoe zakatul fitr.
Maana kama hikma yake tuseme labda ni kusaidiana, asitokezee mtu akawa hana chakula,
Hana
hajapata chakula.
hana chakula.
au hata kwa upande wa nafsi pia, manake kwa mfano yule mtu anayepokea tu na yeye pia hisi pia ladha ya kutoa,
Naam.
Sawa sawa.
anapotoa na yeye ajihisi kama mtu ana nafasi yake katika kutoa.
Na Sheikh Salum hapo hapo katika jamii zetu, mfano labda katika kitengo fulani wanakubaliana bana, hapa maskini wetu maskini 1 2 3 4 5 6, maskini 6 na mtajiri wapo 10, kwa wote wale wanapelekea fulani. Kwa hiyo utakuta mtu ana chakula cha siku wiki nzima, kwa maana yule maki hana sababu ya kutoa, alaqali kwamba mtozo wake kwamba mtu kwa hana sababu, lakini mwingine maskini kapewa kipolo kimoja tu au nasibu ndogo tu ambaye siku ile tu unaona kwa mtu huyu nia yake Allah Subhanahu wa ta'ala anajua kuifanya.
Ndio.
Kwa kama usema watu wengi yani,
Inaelezwa kwa mmoja katika wanachuoni wetu wa zamani wa Oman, katika alikuwa imamu anaitwa Salim bin Rashid al-Kharusi. Anasema yani alikuwa yeye ni kiongozi, lakini kwa sababu ya ile wara aliyokuwa nao, yani alikuwa mtu maskini. Basi inafika siku ya ishakaribia siku ya Eid, anatakiwa atoe zakatul fitr, hana mali ya kutoa zakatul fitr.
subhanallah,
Basi anachukua nguo yake anaenda kuiuza, anauza nguo kwa ajili apate pesa apate kutoa ile zakatul fitr.
kiongozi
Maana namna watu walipokuwa wakijihimu katika hili jambo.
Wakipigia wakiona ikiwa muhimu, yani mtu hadhani kama hii ni sunna tu au hichi. Kuna watu katika jamii zetu hata kujua kama kuna kitu zakatul fitr hawakijui hicho kitu mpaka muda huu ambao tunazungumza, pamoja na kuwa yanazungumzwa sana katika madarasa, yanazungumzwa sana katika mitandao, mashekhe wanajitahidi kuelimisha nini zakatul fitr, lakini wapo watu nini zakatul fitr hawajui kabisa katika
Ndio, ndio.
Ndio Sheikh Salum, labda muonesha watu kinaele zaka, sababu ile zaka sisi imefungamana nini?
na zaka.
Matajiri.
Na tajiri.
Matajiri kwa maana zaka tajiri hainihusu mimi. Sasa naonyesha kwamba watu wengi wanafahamu ni hivyo.
Inawezekana. Naam, inawezekana. Tayib, jazakumullah khair mashekhe. Sawa, zaka ni zakatul fitr ni kitu inatolewa. Nini kinatolewa na kiwango gani kinatolewa katika zakatul fitr?
Na
Sheikh Rashid, tafadhali.
Kama sasa yako sasa.
Hii nimeliwacha wazi makusudi kila mmoja alidandie.
Kiwango kinachotakiwa kutolewa ni saa, ni pishi moja.
Pishi.
Mtume sallam akasema sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin au sa'an min zabibin au iqatin.
min tamr au min zabib,
Vitu vinne ambavyo vimetajwa katika hadithi ya Mtume sallam. Tutoe pishi moja ya ngano au pishi moja ya tende au pishi moja ya zabibu au pishi moja ya iqat. Iqat ilikuwa ni chakula ambacho walikuwa wakitumia wakati huo.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kiwango, pishi moja. Kwa maana kwamba yule mtu ambaye anayesimamia katika nyumba atatakiwa ajitolee yeye mwenyewe nafsi yake pishi moja, na wale ambao anawasimamia kila mmoja pishi moja.
Pishi moja.
Kwa hiyo ikiwa wanakaa katika nyumba watu 7, atatoa pishi ngapi?
kwa pishi 7
Saba.
7.
Sawa.
Ikiwa watu 12, pishi 12, wa hakadha.
Kama hana tena na hivyo vitu vilivyovitaja, inawezekana mtu
Na maulama wakasema kwamba hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam kataja tende na kataja zabibu kwa sababu ilikuwa ndio vyakula ambavyo vinatumika wakati ule.
Kwa wakati huo
Lakini kwa sasa hivi watu wataangalia zaidi ghalibu kuti albaladi, kile chakula ambacho kinachotumika katika mji.
kinacholiwa katika ule mji,
Kwa hiyo sasa hivi kama mfano hapa kwetu Zanzibar, chakula ambacho kinatumika zaidi ni mchele.
ikiwa mchele.
mchele
Kwa hiyo ni vizuri zaidi mtu akatoa zakatul fitri kwa kile kile chakula ambacho kinatumika kwa ile sehemu ambayo anayoishi, ambayo ni mchele au unga, na anaweza
au unga
unga katika sehemu nyingine au hapo kwetu Zanzibar.
kutoa.
hapo sana mikate na nini sana. Hata chapati na kitu gani?
Anaweza kutoa, lakini ni bora zaidi yani
Maandazi. Mchele.
Ni kile chakula ambacho ghalib.
tuchukule mara nyingi watu wanatoa mchele. Kwa hiyo bora zaidi kwenda katika ile ile harufu ya watu ilivyo.
Mchele.
Naam. Kwa hivyo anatakiwa atoe chakula ambacho kimeenea zaidi katika mji, ambacho ndio utamaduni wa watu wa mji kukitumia.
Naam. Naam, naam.
Ambao kusema mchele sana unajua wali unatumika mchele.
Naam.
Mm.
Toe pishi ya mchele
Naam. Mm.
Kwa kilo.
kwa nafsi yake na kwa mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kama kwa mujibu wa idadi ya watu anatoa hizo pishi kama 10 ni 10 kuwapa wanaostahiki.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Je, hizi zote 10 akizikusanya anampa mmoja au anazigawa?
Naam, zile anaweza akapewa mtu mmoja kwa mujibu wa haja ya yule mtu ambaye kapewa. Ikiwa ni mtu maskini sana anahitaji zaidi, akampa zote, hapana tatizo. Ikiwa anahisi kwamba ana pishi nyingi, kwa hiyo akazigawa, nyingine akampa huyu, nyingine akampa mwingine, pia hapana tatizo.
Jazakallah khair.
Sheikh Salim, labda kwa kuongezea kidogo, Sheikh Sultan kataja masala ya pishi, pengine sasa hivi watu hawafahamu tena mambo ya pishi.
Naam.
Pishi sasa hivi imekadiriwa kwamba kama kilo 2.5, wengine wanaita mpaka 3, mpaka 3.
Mpaka tatu
Kwa hiyo baina ya 2.5 mpaka 3 mtu ndo anaweza kutoa
au uzuri zaidi aweke tatu kuondosha shaka.
uzuri zaidi. Na
Kwa hiyo ni kilo 3 ya mchele
kwa hiyo kilo 3 ya mchele au kilo 2.5 ya mchele.
au 2.5 kwa mujibu wa idadi aliyokuwa nayo.
Na
Sheikh Rashid hapo tusaidie kidogo. Tayari nimeshasikia zakatul fitri ndo hivi inatolewa hivi, chakula pishi tatu, pishi ngapi, pishi. Nataka kutoa, nitoe wakati gani? Wakati gani nitoe hii zakatul fitr?
Kama alivyosema Sheikh Sultan katika hadithi alitaja kwamba anatakiwa atoe kabla ya sala ya Idi. Kabla ya sala ya Idi.
Kabla sala Eid.
Kwa mtu ataangalia muda wake munasib, muda gani pengine kabla ya sala ya Idi. Na Mtume akasema akitoa baada ya sala ya Idi itakuwa ni sala katika sala za kawaida, kwa kufuata yale maelekezo.
Hiyo ni mwisho, hadi ya mwisho yani kabla sala Eid, mwanzo. Sasa hivi la mwezi 26 au 27 naweza kutoa.
Lakini kwa sasa hivi zama zinavyokwenda, Sheikh Salum, kwa baadhi ya sehemu, baadhi ya nchi kuna makampuni kwamba bana sisi tunakusanya zakatul fitr mkwanza mwezi 25, kwamba ili kwamba tupate kile kiwango na tujue tunafanya kitu gani. Kwa sasa mfano kuna baadhi ya sehemu mtu anaishi hajui peleke wapi, mpeleke nani maskini. Mfano sisi mtu anasoma nchi fulani, lakini sasa Canada
Yupo Canada huko Toronto.
yupo sijui sehemu gani. Sasa unapomwambia kwamba akampe maskini, Kwa keni ni tabu. Sasa yule kwa mujibu wa mashekhe sasa tutasaidia hapa
Ndio.
Labda nitazidisha hapo.
itakuwaje?
Wakati wa zakatul fitri tunaweza tukaugawa katika sehemu tatu. Kuna wakati ambao unaitwa waktul wujub, wakati wa kuwajibika. Maulama wametofautiana, lakini jumhurul ulama, wanachuoni wengi wanasema baada ghurubi shamsi, baada ghurubi shamsi yaumil Eid, baada ya kuzama jua la ile siku ya Eid,
Siku ya Eid.
Siku ile kama ule mfano mwezi
yani ule usiku wa Eid mwezi
Baada ya
30 au 29 ushaandama
30 ushaandama.
kuonekana mwezi
Yale.
Baada ya kuandama tu mwezi, maana yake tayari mtu shamwajibikia zakatul fitri.
Naam.
Huo ndio wakati wa kuwajibika. Sawa. Ama kuna wakati wa sunna. Wakati wa sunna ni asubuhi. Asubuhi pale kabla ya watu kwenda kuswali sala ya Eid, mtu akachukua pengine zakatul fitri yake akawatafuta maskini pale asubuhi asubuhi pale, kama atawapata.
akawapa.
Lakini pengine kwa ngumu.
ndio tabu.
Hata kwa sababu asubuhi inakuwa mara nyingi ni vigumu.
Watu wanatayarisha, wengine wanakwenda kusali Idi,
Wengine
Labda ikiwa kuna maskini pengine mtaani unawajua, unaweza kufanya hivyo.
shatayarisha nakuwa.
Unawapeleka kabla kutoka kwenda msikitini.
Lakini ukapelekea mapema kwa sasa hivi, yani ni sasa hivi unashapika. Ndio wapelekea usiku ili ajue kesho nafanya nini.
Na kuna waktul ibaha, wakati ambao umejuzishwa, umeruhusiwa, ambao walikuwa baadhi ya masahaba wakitanguliza zakatul fitri bi yaumin au yaumain, kwa siku moja au siku mbili.
Yaumini.
Kwa hiyo itaruhusiwa kwa siku moja au siku mbili, sio zaidi ya hivyo.
sio kama leo 26 hata naanza kutoa.
Mfano 29 au 28.
Sasa makampuni inakuwaje?
Wale wanakuwa wanatoa hatoi mapema,
Wanakusanya
Wale wanakusanya, ili kukusanya
wanakusanya tu.
alafu
hapana tatizo, kukusanya hapana tatizo. Muhimu ili kutoa kwa maskini.
Tayeb, kwa wakati ni huo kabla ya sala ya Idi, na ni wakati ambao wa asubuhi ndio unapendeza zaidi, lakini ipo ruhusa ya ibaha kwamba siku moja au siku mbili kabla
siku mbili.
Yeah,
mtu anaweza kutanguliza.
Si Salma kina hapo katika kuruhusiwa, nadhani mashekhe wameweka tegemea na haja.
no.
Unaona labda kawa ni mtu awe maskini uko mbali sana. Sasa unapokwenda mwezi 29 ule karudi ikawa ni shida kufikia.
No.
Lakini vile vile kwa nini imelazimisha lazima iwe mwisho? Sababu unapompa maskini mwezi 26 25 atakula.
Ndio.
Sasa siku ile ataanza Mtume kataza kwamba yani usiku ile wafanye wasiombe. Kwa tarudi kule kwamba watakuwa furaha hawana, wataanza kuomba watu.
Ndio.
Lakini hapo hapa leo kesho au siku mbili kadhaa basi inakuwa chakula tabaki mpaka
Ukiwapa mwanzo sasa vijana wanaipiga kuni.
uje sikukuu hamna kitu.
Hiyo ndio inakuwa katika hali ya dharura, Sheikh Rashid.
Naam.
Hiyo siku moja au siku mbili katika hali ya dharura.
Alakusudia kwamba ukitoa mapema 26 25 huko watu watakula katika kwenye Ramadhani.
Sasa jazakumullah khair mashekhe, tutoe katika mapumziko mafupi alafu tutarudi tena katika kahawa Ramadhani. Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Haya ni maneno ambayo umeelekezewa wewe kuhusu zakatul fitr. Uitambue ni nini zakatul fitr, nani anawajibika kuitoa zakatul fitr, namna gani unaitoa na muda gani unaitoa. Haya ni maneno ambayo mashekhe wametueleza hapa, tunatarajia kwamba umeyasikia na umeyafahamu. Tutoke katika mapumziko mafupi, kisha rudi tena hapa katika kahawa ya Ramadhani, Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Tutarudi baada ya muda mchache. Na mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi. Hii ni kahawa ya Ramadhani. Maudhui yetu ya leo ni zakatul fitr. Na shekhe, tumerudi baada ya mapumziko, tumewajumuisha watu kuhusu zakatul fitr.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan.
Hapa kuna mambo matatu napenda tuyagusie katika kipindi hichi. La kwanza, makundi ya watu wanaostahili kupewa. Sheikh Makame, tusaidie, kuna makundi gani ya watu ambao wanastahili kupewa?
Naam.
Mimi ninayo zaka yangu, nikampe nani?
Tunavyoona katika jamii ni makundi mingi ambayo au watu wengi ambao wanahitaji ni aina mbili, mafukara pamoja na maskini.
Maskini.
Mafukara na maskini, hawa ndio wanahitaji zaidi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika kubainisha hikma au lengo la kutoa hii zakatul fitr, akasema aghnuhum ani sual hadha al-yawm, yani watoshelezeni kwamba wasiombe ombe
Sallallahu. Wasenda kuomba tena.
Omba omba.
siku ya leo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu wanaostahiki kupewa zaidi ni makundi haya Mawili, kwa maskini pamoja na mafukara, wahitaji na
Mawili, maskini na mafakiri, wahitaji yani ambao wapo katika jamii zetu,
Ikisha hata ile hadithi tu'matal lil masakin,
maskini
masakin, kwamba zaka hii imewekwa zakatul fitr kwa ajili ya kuwalisha
kuwalisha maskini.
maskini
maskini. Asante Sheikh Makame hapo. Sheikh Sultan, narudi kwako katika mjadala ambao upo katika jamii.
Mzito
Nataka nitoe, naruhusika kutoa thamani ya kile chakula badala ya kutoa kile chakula chenyewe? Yani tumeambiwa hapa ni kilo 3 au kilo 2.5. Nimepiga hesabu mimi itakuwa kiasi fulani. Nataka nitoe pesa badala ya mchele, kwa sababu naona nikimpa mchele na yule kampa mchele na yule kampa mchele, mambo yatakuwa hayatimii. Sheria inatuambia vipi hapa? Labda utuwekee sawa.
Naam, Sheikh Salum, kama walivyosema ni masala ambayo ina khilafu kubwa sana. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanafikia kusema kwamba ni haramu kutoa kima, kutoa thamani.
kutoa pesa. Subhanallah.
Unajua, yani asili ya chanzo cha khilafu ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika zile hadithi ambazo anaelezea zakatul fitri alikuwa anataja vyakula tu, sa'an min tamrin au sa'an min sha'iri. Na hata hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu aliposema kwamba kunna nukhriju fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sa'an min ta'amin, akasema hivyo, tulikuwa tunatoa pishi moja ya chakula.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo baadhi ya maulama wakafanya tashaddud katika haya masala. Alai hadithi ambayo tumetaja pia hapa, tu'matan lil masakin.
Lilmasakin.
Kwa hiyo hadithi zote zinaelezea chakula. Mtume sana alikuwa anawahimiza watu katika ile zakatul fitr watoe chakula. Kwa ajili hiyo maulama wakatofautiana. Wako ambao wanaona kwamba haifai moja kwa moja kutoa kima, kutoa thamani, kwa sababu Mtume sallam hakufanya hivyo wala hakutaja katika hadithi. Mfano katika madhehebu ya Shafi'i, asili ya madhehebu ya Shafi'i sio sasa hivi, ilivyokuwa mwanzo ilikuwa haifai kabisa kutoa kitu kingine isipokuwa chakula. Madhehebu ya Shafi'i, madhehebu ya Hanbali na madhehebu ya Maliki. Kwa hiyo jumhurul ulama wanavyoona, ukisoma katika vitabu vya fiqh wanasema kwamba haifai isipokuwa kutoa chakula.
Chakula.
Lakini wengine wanasema kwamba makusudio ni al-ighna, ni kumtosheleza maskini, kama alivyosema Mtume sallam katika hadithi, kumtosheleza maskini.
Sallallahu
Na Mtume kutaja vile vyakula ilikuwa ni kama mfano tu, ni kwa sababu ndio vitu ambavyo vilikuwa vimeenea katika zile zama.
Na ni wakati huo
Kwa hiyo ile haimaanishi kwamba haitojuzu kitu chengine, kwa sababu makusudio ni mamoja.
naam.
Kwa hiyo njia yoyote ambayo itatufikisha katika makusudio, maana yake itajuzu njia hiyo.
ndio
Muhimu asiombe.
Kwa hiyo wakajuzisha wengine, mfano katika madhehebu ya Hanafi wanajuzisha madhehebu ya Hanafi, ikapokelewa kwa Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, Al-Hasan al-Basri na wengineo katika as-salafu salih, ya kwamba inajuzu kutoa qima, na wakataja baadhi ya dalili ambazo haina haja sasa hivi kuzitaja.
kuzitaja
Tayib, lakini kauli ilikuwa alwasati, kauli ya katikati.
kati na kati
Nasema kwamba mujibu alivyosema maulama wetu kama samahatu Sheikh Al-Khalili rahimahullah ta'ala, nasema kwamba asili mtu anatakiwa atoe chakula kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa itakapokuwa kuna maslaha ya fakiri, ikiwa atapewa thamani ya ile
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ile chakula,
zaka ikiwa kuna maslaha ambayo mtu kayazingatia, maana isiwe mtu tokea mwanzo anakusudia kutoa chakula tu, iwe kuna maslaha, anahisi kuna maslaha fulani, mimi nikimpa mtu pesa mathalan, pengine yule mtu kashapata zakatul fitri nyingi, kwa hiyo vimekusanyika kwa vyakula vingi, michele kilo 60 kashaletewa pengine
maslahi yake, manufaa. Shapata kilo 3 3 3, ana kilo 60 ndani
cha kupikia hana.
cha kupikia hana. Kwa hiyo katika hali kama hii itajuzu kupewa, au ikawa wale maskini wenyewe hawataki kupewa kile chakula, yeye anahisi kwa katika ile siku ya Eid anahitaji zaidi pesa kuliko chakula.
Hana mkaa, hana nyama hapo. Nani chakula
ili apate furaha yake.
Kwa hiyo ikiwa kuna maslaha kwa upande wa fakiri, na ikiwa pia itakuwa tutaondoa uzito fulani kwa yule mtoaji, pengine kuna kipindi inawezekana kile chakula ambacho mtu anatakiwa akitoe kina uzito kukipata mathalan, katika hali kama hizo inawezekana zikatokezea.
Ndio umeadimika, mchele wa Mbeya umeroa huko.
Kwa hiyo pia katika hali kama katika hali za dharura kama hizo no. Kwa hiyo katika hali kama hizo ndo itajuzu. Kwa hiyo chakula
Kwa lakini asili atoe chakula, anaweza kutoa thamani ya chakula kwa maslahi yatakayoonekana, ambayo
kwa maslaha fulani.
Naam.
maslahi anayapima yeye mwenyewe mtoaji, kwamba huko ninavyomuona nikimpa thamani itakuwa ni bora zaidi kuliko chakula.
Naam, naam. Naam.
Jazakallah khair.
Salama hapo katika kuongezea, unajua mambo yanabadilika kwa mujibu wa zama.
Barakallah.
Na kama alivyosema Ustaz Sultan, mfano sisi najua maskini wetu hapa watano mtaani mwetu, mfano kila maskini ana kilo 50. Mimi nakwenda tena kumpelekea mfano mimi nyumbani kwangu kwetu huko na fulani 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 watu 10, nikampelekea kilo kadhaa 30. Sasa nakwambia chukua mwenyewe mchele wako, mimi na kilo 60 huko, ndile mchele mtupu. Sasa au saa nyingine kwa vile vile watoto wake, mama anataka hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, maskini hana. Sasa siku ya pili Idi tena nakuomba je 60,000. Sasa Mtume akakataza nini? Kwamba watosheleze wasiombe siku ile.
Siombe, naam.
Kumchele nao zaka kapata, anataka kitoweo, anataka hichi, anataka hichi.
Nataka kitoweo, nataka kitunguu cha mchuzi.
Kwa kakosa sasa chaku, atabidi aombe.
Naam. Naam.
Zaka anazo lakini anaomba. Sasa inategemea mtu anapotoa aangalie maslahi.
Kweli, naam.
Kwamba nini itakuwaje huu kisha kumpa chakula mchele huu, sitakuwa naomba vile vile, tukalengo halijafikia bado.
Charashi nakuja kwako sasa.
Naam.
Mimi nipo Unguja au Zanzibar. Zakatul fitr yangu nimeikusanya, shamsikia Sheikh Sultani kama naweza kutoa thamani.
Kiwango nini?
Nimekusanya, nimeona maslahi kwamba mtu fulani yuko huko bara huko, nikampelekea huyo kama zakatul fitr. Au kunao ndugu zetu wengine, jamaa zetu hapo nje, Uingereza huko, Canada, sijui wapi wapi, wanataka kutoa, lakini jirani zake waliozunguka pale wote, John, Joseph, nani, hawajui mambo ya zakatul fitr na mengine. Hii kuitoa zaka sehemu moja ambayo mie nipo kuipeleka sehemu nyingine, hii imekaje katika sheria? Asili ni ipi?
Asli kama Sheikh anavyosema zakatul fitr mtu atoe sehemu yake ile ambayo wanaishi pale pale. Asli hii ndio iliyo Unguja asli.
Kwa niko Unguja nitoe hapa hapa Unguja.
Lakini sasa inakuja kwamba dharura na kwamba saa nyingine au uzito fulani, kwa mfano unasema mimi mwanafunzi mimi kuna kusoma nchi fulani, nafika pale restaurant kuona kuja zangu, kwa hapo naambia lazima nitoe pale, wote pale wakanao matajiri au wengine si Waislamu au sijui nimpe nani, zito, kuna uzito fulani kutoa zakatul fitr pale, nitaita Zanzibar.
Nchi za watu pengine wanaweza kutoa zakatul fitr wakahesabu rushwa. Ukafungwa shekhe.
Unajua vipi jamaa huyu? Au saa nyingine kwa mfano unaona kwamba kutoa fulani, kutoa zaka sehemu fulani kuna maslaha zaidi kuliko hapa. Kwa mfano zaidi kwamba hapa maskini wote washapewa, mashallah, matajiri wengi, wote wengi wametoa.
Itafaidisha zaidi.
Lakini sehemu fulani bara Tanga, una jamaa yangu maskini hajapewa mpaka sasa, maana hana kitu. Kwa kuna maslahi fulani yanapatikana, basi mtu anakuwa inafaa. Lakini asli kwamba atoe sehemu ambayo anakaa Unguja, nitoe hapa Unguja. Isipokuwa kuna jambo fulani ambalo limepelekea dharura mtoe nje ya Unguja.
Tayeb. Labda swala la mwisho la kwa kuwasaidia watazamaji kwenye hili swala la thamani, kima. Asili ni mchele ndio tunaojua, lakini sasa mchele kuna aina nyingi. Kuna mapembe, kuna Mbeya, kuna basmati na vyote hivyo kuna thamani tofauti. Sasa kwenye kukadiria hii thamani nakadiria thamani ya mapembe wakati mimi nakula basmati, au nakadiria thamani ya basmati wakati mimi nakula mapembe. Hapa hebu kidogo tuwasaidie.
Mataji Jasmine, ambayo Jasmine hii 3200, hii 2600, 3000.
Ya aina zinatofautiana. Sasa nategemea kitu gani kwenye kupiga thamani? Sheikh Sultan, tuwekee kidogo hapo.
Sheikh Salum kwa mujibu wa kile chakula anachotumia yeye kwake atakachopigia thamani.
Wewe tajiri
Tena
Ukitumia basmati, atoe basmati.
ikiwa anatumia basmati basi naam.
Ikiwa kuna Ijumaa basmati, lakini siku nyingine mapembe.
Aghlabia atachukulia.
Aghlabia nachukua aghlab sio?
Naam.
Kwa hiyo naangalia kilo ya jasmine, kilo ya mapembe, kilo ya Mbeya.
sana anatumia chakula mchele gani?
Kwa hiyo itatofautiana bitabia kwamba thamani ya hii tofauti na thamani
Naam.
Naam.
ya mwingine. Jazakumullah khair mashekh, mimi nahisi mambo yote yamekaa sawa katika zakatul fitr na wametufahamu Waislamu kwa ujumla kwamba huu ni wajibu, sio sunna kama wanavyodhania watu kwamba nikitaka nafanya, nisipopenda sifanyi.
Naam.
Huu ni wajibu juu ya shingo yako. Allah kulipeni kila la khair,
Amin.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan.
tuongoze sote katika haki, azidi kuwafungulia milango ya elimu na kheri na baraka katika maisha ya dunia na maisha ya akhera.
Amin.
Amin.
Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, kwa maneno haya ndio tunahitimisha kipindi chetu cha leo, ambao maudhui yetu ilikuwa ni zakatul fitr. Ni matarajio yetu na ni matumaini yetu kwamba mmefahamu, mmesikiliza na mtayabeba kwenda kuyafanyia kazi katika hizi siku zinazofuata hapa, katika kujitoharisha nafsi zetu na kuzitoharisha, kuzisafisha funga zetu na yale makosa madogo madogo ambayo tumeyafanya bila kukusudia na kwa ghafla bila ya kujijua. Ikiwa bado huja subscribe, basi tunakukumbusha mpenzi mtazamaji usubscribe, like, comment na share ili upate kila lilokuwa jipya na lenye faida kutoka katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Leo nilikuwa nao wageni wangu Sheikh Rashid Al-Aisari pamoja na Sheikh Maqam na Sheikh Sultan Ar-Riyami. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine kinachofuata kesho biidhnillah taala. Usikose baada tu ya sala tarawih kufungua Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, katika kipindi cha kahawa ya Ramadhani. Tukutane tena kesho biidhnillah taala. Masakumullah bil khair wassurur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.